Hivi kitambi ni afya, heshima au ni nini? Maana dunia ina mambo, dunia ina mambo, dunia ina mambo. Kuna vitu vinakuzwa duniani lakini havina faida yoyote. Mojawapo ni kitambi. Ne, kitambi. Utasikia watu yani yeah. Yani mtu unajisifia kitambi. Kitambi. Yani malengo ya wewe duniani huku ni kuwa na kitambi. Eti yani mtu akiwa na kitambi eti ana heshima kuliko eti mtu ambaye hana kitambi. Na wakati mwingine yani kitambi kimeonekana kwamba mtu ndio mwenye afya kuliko ambaye hana kitambi. Jamani, ngoja nikwambie. Afya, ngoja niende. Afya kwanza. Afya ni hali ya mwili. Mwili kuwa na hali nzuri. Hali ya kutokuwa na magonjwa, kutokuwa na maumivu. Hiyo ndo afya. Na wala haihusiani na kitambi na wala uembamba. Mwenye kitambi anaweza kawa na magonjwa vile vile, na mwenye ambaye sio hana kitambi anaweza kuwa na magonjwa. Yote anaweza kawapata. Lakini kitambi au kutokuwa na kitambi hakuna faida yoyote. Wala hakuna faida yoyote. Hakuna faida. Hakuna faida. Na mbaya zaidi wanavyozungumza sasa wataalamu wa afya, watu wenye vitambi wapo na hatari kubwa ya kupata magonjwa. Hey, unaweza ukapata kisukari, unaweza ukapata pressure, unaweza ndo haya mambo ya, yani sijui nguvu za kiume, shida inatokana pia na kitambi. Kwa mujibu wa tafiti inaonyesha kwamba kitambi ni tatizo. Hivyo tu inaonyesha ni tatizo. Na kwa nini nashadadiwa? Ni kwa sababu watu, Mungu anasema watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Watu hawana maarifa kuhusiana na afya. Watu hawana maarifa kulingana na heshima ya binadamu. Ndio maana unahangaika na vitambi kuwa kwamba kinaweza kikampa sifa. Ndugu yangu, kitambi hawezi kufanya hicho. Usihangaike, yaani tupe hela zako kwa sababu ya kuhangaikia kitambi.